Kukaribisha kwenye kipindi ambacho kiko mbele yetu. Ni kipindi cha leo kitakuwa ni mwendelezo wa somo ambalo tulijifunza wiki iliyopita jioni. Wangapi mnakumbuka? Tulijifunza, kama mwinjilisti hapa nakumbuka. Tulijifunza jioni, sasa mwinjilisti utanisomea tena.
Sawa.
Tulijifunza, naweza kusogea tu karibu hivi hapa. Angalia tu maeneo ya karibu karibu hapa hivi. Tulijifunza habari ya nani? Habari ya nani?
Ya Adamu
Ya Adamu na nani? Kwamba Adamu alikuwa na wake wangapi? Wawili. Lilith pamoja na nani?
na Hawa.
Na Hawa. Hiyo dhana ambayo imekuwa ikiendelea kwamba Adamu alikuwa na wake wawili, Lilith pamoja na nani?
Na Hawa.
Tukaona ya kwamba maandiko yale ambayo wanayatumia kwenye Biblia wanayatumia kimakosa. Turudie kidogo kwa ufupi, alafu tuendelee mbele kidogo. Leo tunataka tuangalie kwamba hii sasa fundisho hili sasa, hii habari ya Lilith ilitoka wapi? Habari ya Lilith ilitoka wapi? Leo tunataka tuangalie kwa nini ililetwa sasa hiyo habari ilitoka wapi na ilikuwa na lengo lipi? Ndio leo tunataka tuangalie hapo sasa. Lakini kwanza turudie kukanusha kwamba fundisho hili maandiko waliokuwa wanayasoma waliyakosea kuyatafasiri, na wanaoyasoma wanakosea kutafasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu jambo lingine ni hili hapa. Nataka nikupatie mbinu nyingine uelewe kwa makini. Ukikutana na watu ambao huwa wanakataa mada fulani, sio tu hii, sio mada nyingi kwenye Biblia ambazo huwa wanakataa mada mbalimbali kwenye Biblia, wanatumia neno hili, wanakuambia unajua Biblia hii imetafasiriwa mara 1640 na ngapi. Unaona? Kwa hiyo sasa kuna mara zilipotoshwa. Sio kwa makini. Utaka kumkamata mwizi, utamjua tu utaka kumkamata mwizi kama ni mpelelezi mzuri. Sawa? Ikiwa wewe ni inspector mzuri, utamkamata nani? Mwizi bila wasiwasi. Wanakuambia hii Biblia unajua imetafasiriwa mara 1642. Hata kama ungesema mara bilioni moja, mara bilioni moja, bado neno la Mungu ni imara na nini? Na hakika. Maana limevuka milima na mabonde. Kuna watu wengi kwenye historia walitaka kuharibu neno la Mungu, waliharibika wao. Likabaki kuwa namna gani? Likabaki kuwa imara. Sasa kwa basi umkamate mwizi anayekwambia kwamba hii Biblia iligoshiwa, tafasiri zilipotoshwa, yeye anapohitaji kusomea mada fulani anakusomea kwenye nini tena?
Ya Biblia hiyo.
Kwenye Biblia hiyo hiyo iliyofanya nini? Iliyotafasiriwa mara 1600. Ningekuelewa kama endapo ungekuja na ile ambayo haijafanya sasa, haijatafasiriwa, lakini wewe mada yako unayotetea na wewe bado tena unasoma kwenye Biblia namna gani?
Ya
Ile ile. Sasa nikueleweje sasa? Unaposema hii iligoshiwa, suje na original kwamba hii iligoshiwa, tunasoma kwenye hii hapa ambayo ndio nini? Original. Si tuambie sasa kama hii hapa ndio tunasoma. Wewe unaniambia iligoshiwa. Ukitaka mada yako unaniambia fungua Mathayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa namkamata mwizi vizuri sana kwamba huyu ni muongo. Mwe mnaweka point unapojifunza na watu wa jinsi hiyo. Mara nyingi neno lolote lile ambalo wao linawashitaki wanasema liliingizwa, lakini ile mada anayotaka yeye mwenyewe, yeye anakuambia yenyewe iko sawa. Sasa unajua kama hiyo ulikuwepo. Kama chagua neno moja, kataa Biblia namna gani?
Yote.
Yote tujue moja, au kubali yote tujue moja. Hebu sasa watoto hao wanatuvurugia ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeelewa kwa makini? Kwa chagua namna gani? Neno moja tujue. Kataa Biblia yote tujue, kubali yote tujue. Lakini sio unaanza kukatakata vipande. Na roho ya mimi imeandika, udanganyifu wa shetani wa mwisho ni kukatakata vipande vya Biblia, kukataa baadhi ya nini? Baadhi ya kweli za Biblia ili waweke mambo yao. Uzuri tumesoma sana. Bwana mwambia siku zote. Uje hata uje namna gani? Yaani labda ndio mambo mengine sio nini? Sio kwenye Biblia. Huku tumezama sana kuliko unavyofikiri.
Hata hapa hatuwezi kuongea sana, maana nyinyi watu wakati mwingine watu wanaojifanya ni wasomi, tunaweza tukazama zaidi ya hapa mpaka mkashangaa sana kama tuyajua wapi haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Turudi nyuma kidogo sasa hapa. Turudi hapo kwenye nani 1:26. Mwanzo 1:26. Turudi hapo.
Mwanzo 1:26, neno la Bwana linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia.
Soma. Naam. Mungu akasema. Naam. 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 Na wanyama. Fungu 27, soma hapo.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Haya, sasa wanaotetea, wanaosema kwamba Mungu mwanzoni aliumba Adamu na nani?
Na Hawa.
So Hawa. Delete, sawa?
Lilith.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Ndio wanasoma hapo. Wanakuja na hoja kwamba si unaona hapa Mungu ameumba mwanaume na mwanamke. Kwa nini tena alipoumba akawaambia wakatawale? Maanake kabisa hapo uumbaji uliisha kabisa kabisa ukakamilika. Kwa nini tena Mwanzo 2 fungu la ngapi sasa? 21. Tena Mungu anaumba? Ndio hoja yao iko hapa. Wakijenga hoja ya kwamba kwa hiyo uumbaji wa Mwanzo 2 fungu la 21 ni uumbaji mwingine tena, sasa ndio wa nani sasa? Ndio wa Hawa, lakini huko alikuwa ni nani? Lilith. Sawa? Soma hiyo Mwanzo 1, hiyo Mwanzo 2.
Anasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Naam, naam. Akalala.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Ndio. Ndio.
Na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu.
Ndio. Ndio. Nyama katika nyama, hata kusema mahali hapo. Sawa? Ataitwa nani? Mwanamke. Sasa unaona sasa hapo wanajenga hoja mbili kwenye fungu hilo. Hoja ya kwanza, maana wanasema hoja ya kwanza, kwa nini tena naumba mwanamke mwingine kwa kumtoa kwenye nini sasa? Kwenye ubavu.
Kwenye ubavu.
Huyu mwanamke anayesema Mwanzo 2:21 ni mwingine kabisa, sio nani? Sio yule wa Mwanzo 1:20 na ngapi? Na 7.
Shina.
Huyu wa mwanzo, mwanamke wa Mwanzo 1:27, yeye hakutolewa kwenye nini?
Kwenye ubavu.
Kwenye ubavu. Yeye aliumbwa tu kwenye udongo na Adamu wote pamoja, wako sawa. Hiyo hoja ya kwanza ndio wanaotumia mahali pale. Hoja ya pili kwamba huyu wanasema kwa sababu Lilith wanasema yeye alifanya nini? Aliasi. Aliasi kwa Adamu. Lilith aliasi, alifanya nini yeye?
Aliasi.
Aliasi kwa Adamu. Akaondoka akamwacha Adamu. Alipomwacha Adamu walikorofishana, ndio Mungu akamwona kama amekuwa upweke mno wa Adamu, nimfanyie nini sasa mtu mwingine wa kumsaidia? Maana yake msaidizi wake ameondoka, nimfanyie mwingine. Ndio akamuumbia nani sasa? Lilith. Sawa? Alipoumbwa ndio sasa Adamu alipomwona akasema kama sasa huyu ndio mwenyewe kuliko nani?
Kuliko hiyo.
Yule wa kwanza. Wanatumia hiyo haja, hiyo hoja hiyo. Tukajibu kwamba tukakanusha kwa andiko moja la Mwanzo 2 fungu la ngapi? La 7 hadi la 8.
Saa 7.
Soma mahali pale, tukakanusha hapo kwamba sio kweli. Maana hapo Mwanzo 2 fungu la 7 inaeleza tena Mungu aliumba nini? Mwanaume. Soma hapo.
Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ndio. Ndio. Naam. Endelea.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Ndio. Sasa kwa nini tena Mwanzo 2 fungu la 7 na la 8 anaumba tena mtu mwanaume? Kwa tukasema kama ni hivyo sasa, uje na hoja ya kwamba kulikuwa na wanaume wangapi?
Wawili.
Wawili. Na wanawake wangapi? Wawili. Maana uumbaji wa Mwanzo 1 uliumbwa mwanaume na mwanamke ukaisha kabisa. Mwanzo 1:27. Lakini tena Mwanzo 2 fungu la 7 anaumba tena nani? Mwanamume. Na Mwanzo 2:21 anaumba tena nani? Mwanamke.
Tukasema hiyo ni hoja moja tu. Maana yake nini? Ni ufafanuzi wa Mwanzo ngapi?
Mwanzo 1:27.
Mwanzo 1:27. Hao mwanaume na mwanamke wa Mwanzo 1:27 anafafanuliwa sasa aliumbwaje kwa Mwanzo 2 fungu la 8 na Mwanzo 2:21 inafafanua kwa urefu sasa, kwa undani walivyoumbwa hawa watu. Maana Mwanzo 1:27 imeongea ni nini tu kwa ufupi, habari kwa ufupi, tukasema hivyo. Hiyo ilikuwa ni habari kwa ufupi, lakini haielezi Mwanzo 1:27 ya kwamba waliumbwa kwa madini yapi. Sawa jamani? Lakini Mwanzo 20 na ngapi? 2:21 na 2:7 hapa sasa tunaweka wazi waliumbwa umbwaje.